Na lengo la maombi yetu, nisome tena andiko letu la msingi, nisome tena Samueli wa kwanza ile sura ya 10 mstari wa 6, andiko letu la msingi ambalo limebeba hii kazi ya siku 30. Hii ni kazi, hii ni kazi. Kuomba ni kazi, lakini kunafanya mambo yaende. Kuomba sio rahisi, ni kazi. Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6 anasema, na Roho wa Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa na kuwa mtu mwingine. Hebu sema, nawe utageuzwa na kuwa mtu mwingine. Sema, nawe utageuzwa na kuwa mtu mwingine. Mungu anataka kutugeuza. Mungu anataka atugeuze na tuwe watu wa tofauti. Ongea yetu iwe tofauti, waza yetu iwe tofauti. Na ili sasa tuweze kugeuzwa, kuna vitu kadha wa kadha. Kumbuke hili ni ombi letu kwa Bwana, ni ombi letu kwamba Bwana tugeuze, tugeuze. Lakini tusipoomba haiwezi kuwa, haiwezi kuwa. Lakini pia tusipoomba kwa dhati pia haiwezi kuwa. Lakini pia tusipoomba kwa bidii haiwezi kuwa. Kuomba, kusema tunaomba haitoshi. Watu wengi huwa wanafikiri tu kwamba ukiomba tu mambo yanaenda sawa. Utaona kwenye Biblia Mungu anaongelea kuweka bidii katika kila jambo. Yakobo ile sura ya 5 mstari wa 17, utaona Yakobo anasema Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Yaani sisi tulivyo na yale yote makorokoro tulionayo na vitu vyote tunavyopitia katika maisha yetu ya kila siku, hata Eliya naye alikuwa hivyo hivyo. Lakini kitu gani kilichomfanya Eliya afanikiwe? Biblia inasema aliomba kwa bidii, aliomba kwa bidii, aliomba kwa bidii. Lakini ukisoma kwenye Biblia utaona neno linasema tu Eliya Mtishbi mgeni wa Gileadi akatokea akamwambia Ahabu, hakutakuwa na umande wala mvua muda wa miaka 3.5. Alafu kisha akaondoka zake. Ukisoma kwenye Biblia. Lakini Yakobo yeye akapata revelation kwamba si tu alisema, aliomba kwa bidii mvua isinyeshe. Aliomba kwa bidii mvua isinyeshe. Huwa tunadanganyika wakati fulani kwamba labda kuna mahala wanakwenda kuswitch on, mambo yanatokea. Hayatokei kinamna hivyo. Hakuna mahala pa kuswitch tu, ukaswitch tu kacha kama socket ya umeme kuwasha taa, ukawasha tu feni ikawaka. Lakini namna ambavyo Biblia imeandika kama summary. Imeandika kama summary. Lakini lazima ukae ujiulize, huyu mtu kumbe aliomba kwa bidii. Biblia inasema aliomba kwa bidii mvua isinyeshe, na haikunyesha muda wa miaka 3.5. Na hata miaka 3.5 ilipoisha, aliomba tena inyeshe. Sasa hapo ndipo tunapata siri sasa. Naamini Yakobo aliipatia hapo hiyo siri. Utaona ile sura ya 18 Samueli wa kwanza, sura ya 18 Samueli wa kwanza, utaona kuanzia mstari wa 41 kwenda mpaka 48. Unamuona Eliya Mtishbi amekwenda mlimani, unaitwa mlima Karmeli, kwenda kuomba. Anaomba, alikuwa na msaidizi wake, anamwambia hebu chomoka, nenda mara moja ukaangalie, je, kuna hali yoyote ya dalili ya mvua? Anaenda anaangalia, anarudi, anamwambia Sijaona kitu chochote. Naona yani anga liko plain kabisa, yani anga liko plain kabisa, hakuna kinacho, yani hakuna dalili yote ya mvua. Anaomba tena mara ya pili, anaingia tena mara ya pili, anaomba, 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 anamwambia okay, sasa imetosha, hebu nenda kachungulie. Anakwenda anachungulia, anamwambia mzee, hamna chochote. Yani anga liko plain kabisa, hakuna dalili yoyote ya wingu, hakuna dalili yoyote ya mvua. Anaomba tena mara ya tatu, anaomba tena, anaomba tena, anaomba tena, anamwambia nenda kacheki, anaenda anacheki, anamwambia mzee, hamna kitu, hamna kitu, hamna kitu, endelea, kaza msuli. Ingekuwa wewe ungefanya unaacha. Hakuna kitu kigumu kama unasukuma kitu alafu hakileti majibu. Ndiyo maana ukifungua biashara, umeweka biashara yako ya nyanya pale au ya chips pale, ukauza mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, unaona mbona biashara yenyewe hata haiendi. Lakini wewe umeambiwa kwamba ukifanya biashara ya kuuza vitumbua, I say, utafaulu na utafanikiwa, watanunua. Unashangaa wewe sasa unakwenda unafanya vile vile walivyokuambia, lakini hamna kitu. Kwa sababu wewe kwenye akili yako wewe unaona tu ninaenda tu kuswitch on. Ndugu yangu, kuna mizimu ya ukoo hapo kwenye hiyo area unayokaa, kuna mapepo pia ambao nao wasingependa watu kwenye eneo hilo wafanikiwe, ambao hawajapitia kwao. Kwa hiyo unajikuta mtu naacha hii biashara, naona mimi sijaandikiwa kufanya biashara hii, nafanya biashara ya mtumba. Unaanza biashara ya mtumba, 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 haununui, hawanunui. Unasema hiyo sio yenyewe hiyo, ngoja nikalime nyanya. Unaenda unalima nyanya, zinapigwa zote na ugonjwa wa degedege. Unasema ise, bana, mimi nafikiri sikuandikiwa kufanikiwa. Ndio maneno ya watu wakishashindwa. Nafikiri mimi sijaandikiwa kufanikiwa, nafikiri mimi ni wa kushindwa tu. Haiko rahisi, mwambie mwenzako haiko rahisi. Eliya Mtishbi ana upako, ana upako usio wa kawaida, lakini mvua haitoki, mvua haiji, na yeye ndiye aliyeifunga, kwa sababu alisema kwa neno langu, kwa maneno yangu nafunga, hakuna ya kutengua. Lakini ili aje atengue usemi wake, ikamgharimu kuomba zaidi ya mara 8. Ndiyo mara ya 8 sasa anaomba, anamwambia nenda kaangalia, anaenda anakimbia, anaona wingu, alafu wingu lenyewe kama mkono wa mtu, yaani kawingu kadogo kabisa, kawingu kadogo kabisa, yani ambako yani huwezi kuwaza, yani kawingu kadogo kabisa. Sikiliza, kile kidogo ambacho umekipata kitakuwa kikubwa. Usiogope wala usikatishwe tamaa na kidogo ulichokipata. Kile kidogo kuna watu wanakitafuta hawajawahi kukiona wala hawajawahi kukipata. Hicho hicho mwambie Mungu nakushukuru kwa hichi kidogo, alafu anza sasa kukianza, anza kukifanyia promo. Biblia inasema ndipo baada ya kuwa mtumishi wake amekuja kumwambia kwamba nimeona wingu kama mkono wa mtu, akamwambia nenda kamwambia Ahabu, kamwambia Ahabu ashuke haraka aende nyumbani, kwa sababu mvua itamzuia hatatoka pale. Lakini wingu mkono wa mtu, manake anapigia promo wingu mkono, kila kidogo alichonacho anaanza kukipigia promo, anakipromoti, anakizungumza, anawaambia watu. Yaani ngoja namshukuru Mungu akinipa vingi ndio vingi vingi. Kama wewe sio mwaminifu kwenye kidogo, hata vingi vikija, kwanza haviwezi kuja. Vinakuja wapi? Kwa sababu ili vikubwa au vingi vije, vinaanza na vichache. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, Mungu ameupata ulimwengu, lakini aliupateje? Alianza na kichache. Alikuwa na mwanaye wa pekee, ana mwanaye wa pekee Yesu Kristo. Akasema huyu wa pekee, huyu nakwenda kumpanda katika ardhi afe. Akishakufa atachipua, akichipua nitapata watoto wengi. Sitakuwa na mtoto mmoja tena, nitapata watoto wengi. Manake nini? Kile kidogo alichonacho alikuwa anaamini kupitia kidogo kinaweza kuwa taifa. Na ndio maana usidharau siku ya mambo manyonge, usidharau, usidharau.
Kuna wakati mwingine watu wanaanza kwa jamani, jamani mimi nashangaa jamani, mimi jamani mbona sipigi hatua? Pale pale ulipoanzia, muombe Mungu, mwambie Mungu katika jina la Yesu, nakushukuru kwa ajili ya mtaji huu mdogo, nakushukuru kwa ajili ya hii biashara ndogo, nakushukuru kwa ajili ya hapa nilipoanzia padogo. Na amini hata mdogo anaweza kuwa taifa. Hata mmoja, hata mdogo, mtu ambaye hatamaniki. Angalia taifa la Israeli, lilianza na mtu mmoja tu, mtu mmoja aliamua kuacha, ameacha mji wake, ameacha nyumba ya baba yake, ameacha wa taifa lake, akaamua kutoka na mkewe, hawana hata mtoto. Maana yake wanaenda ili waanzishe taifa. Mungu anapoanzisha taifa, alafu kupitia huyo akapigwa na utasa. Yaani mtu aliyechaguliwa liwe tokee taifa ni ana utasa. Unajiuliza, mtu anayekwenda kuanza taifa tena, Mungu mbona ana utasa? Kuna taifa hapa? Hapa kuna taifa kweli? Huyu jamaa ni tasa, Sara tasa, hazai. Kwani kuna taifa hapa? Manake matumaini yanapotea kabisa. Unajiuliza, hivi nimesikia sauti sawa sawa? Hivi Mungu alizungumza na mimi sawa sawa? Hivi ilikuwa ni Mungu kweli au mawazo yangu? Sio mawazo yako, ni Mungu amezungumza, lakini kuna utasa. Ili kwamba ujifunze kwamba neno la Mungu lazima likamilike, lazima lithibitike. Nami naamuru kuanzia sasa, lile neno Mungu aliposema kwa habari ya maisha yako, nasema lithibitike kwa jina la Yesu. Na ili thibitike ni wewe kulifanyia promo. Haleluya. Lazima uanze kulifanya. Usisubiri mtu mwingine alifanyie promo, wewe mwenyewe unamtumaini Mungu. Unamwambia Mungu, nakushukuru kwa ajili ya mwanzo mdogo, maana mwanzo mdogo ni mwanzo mkubwa unakuja. Nakushukuru Mungu hata kwa ajili ya watu watatu tu hao walionipa. Nakushukuru Bwana hata kwa ajili ya mimi peke yangu, hata kama hakuna wengine, uko peke yako. Unamwambia tu Mungu, nakushukuru hata mimi peke yangu tu kuwepo hapa. Maana yake kuwepo hapa tayari mbingu na nchi zimeshuhudia kwamba kuna elfu wanakuja nyuma. Maana yake nini? Wewe uliyeko hapa ni mbegu. Usiangalie kwamba wewe ni duni. No, wewe una thamani ya watu 10,000. Ndio maana hutaki kujidharau. Kwa hiyo mambo yote makubwa huwa yanaanza na madogo, na hayo madogo yenyewe yanaweza kuwa hata hayatamaniki. Yani muangalie Ibrahim, amepigwa na utasa miaka 23, 25, utasa umemkunyunga kweli kweli, lakini Mungu anasema nataka nikukufanye kuwa taifa. Kuna taifa hapa? Kwa hali ya kawaida huoni taifa. Kwa hali ya kawaida huoni matumaini. Unaweza kuwaza, jamani, nimeacha kila kitu, nimeacha watoto, nimeacha hiki, nimeacha hiki. Kweli kuna kitu hapa kinatokea hapa? Je, kuna jambo jema laweza kutokea Nazareti kweli? Kuna jambo jipya kweli laweza kutokea hapa? Lakini Mungu ana siri kubwa sana, na Mungu ana hekima ya ajabu. Lakini unamwona Ibrahim akawa na imani, bado akaendelea kuamini hata katika hali ya kuwa tasa, bado akaamini. Hata katika hali ya kusubiri sana, bado akaamini. Hakuvunjika moyo wala hakukata tamaa, hakuangalia miaka mingapi inaisha, hakuwa na hangaiki na miaka, anamwangalia yeye, kwa sababu miaka si kitu kwake. Miaka iende isiende, ahadi ya Mungu itabaki pale pale, na ahadi ya Mungu lazima itimie kwako. Nataka nikwambie hivi, miaka haiwezi kuzuia ahadi ya Mungu kutimia. Maana kama ingekuwa hivyo, Sara ilikuwa hana uwezo wa kuzaa tena, manake hali ya desturi ya wanawake alishakoma. Lakini ahadi ya Mungu ilitimia katika mazingira yale yale. Ni maombi yangu ahadi ya Mungu itimie kwenye maisha yako, kwenye mazingira yale yale, kwenye mazingira yale yale, kwenye hali ulionayo ile ile, kwenye hali ya kupuuzwa ile ile. Nasema mazingira yako yasikutishe, lakini ahadi ya Mungu itimie kwako kwa jina la Yesu. Hebu sema wala hakosi. Hebu sema wala hakawii kuitimiza ahadi yake, kama wengine wanavyozani kukawia. Wewe wengine wanaweza kuzidi, wanaweza kuwaza amekawia, lakini yeye hawezi kukawia, hawezi kuacha kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyozani kukawia, kwa sababu katika kukawia kwake Mungu kuna jambo anatengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huku kumedoda, kuna mahala Mungu anatengeneza.
Bwana Yesu asifiwe. Usione kwamba mbona sioni vitu vinavyoendelea, sioni chochote. Kama huoni kwako, kuna upande mwingine anatengeneza, lakini kwa ajili yako, lakini kwa ajili ya wale watakaokuja, lakini kwa ajili ya wanao, lakini kwa ajili ya yale aliyoyakusudia katika maisha yako. Alafu akishamaliza kule, anaamua kuibua huku sasa, kwa hiyo inakuwa ngoma imebalance. Hebu sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mambo madogo huwa yanaanza, mambo makubwa huwa yanaanza na mambo madogo. Usikate tamaa. Kwa hiyo kuomba si tu kuomba, lakini omba kwa bidii. Bidii maana yake ni nini? Neno bidii maana yake tena na tena na tena, bila kukata tamaa, bila kuchoka, bila kurudi nyuma, unaenda mpaka uone kitu kimetokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata katika mambo ya kufunguliwa, kwenye mambo ya uponyaji, nayo pia ni vile vile. Katika Biblia kuna mtu mmoja mkuu wa majeshi anaitwa Naaman. Huyu Naaman alikuwa na ukoma, alikuwa ni jemedari wa kikosi cha Syria. Maandiko yanasema alikuwa na ukoma mwili mzima, ameliwa na ukoma kweli kweli. Bahati nzuri nyumbani kwake alikuwa na msichana mmoja wa kazi, kijakazi. Alikuwa huyu ni Mwebrania. Wakati ameenda kupigana mahala fulani, wakamchota huyu wakamteka kama mateka. Kwa hiyo akawa anatumika kwenye nyumba ya Naaman. Lakini huyu dada wa kazi kila siku asubuhi akawa anamuona bosi wake. Akafanikiwa siku moja kumuona bosi wake hajavaa gloves, yuko plain. Unajua kwa nyumbani mazingira yanakuwa tofauti na ukitoka nyumbani kuna mazingira tofauti na unapotoka. Kwa hiyo akamuona hana gloves, inawezekana alikuwa anavaa gloves. Kwa hiyo akifika mbele za watu anakuwa anavaa gloves, kwa hakuna mtu ambaye anajua yeye ana ukoma, hakuna mtu anajua chochote, lakini ana ukoma. Akacheki, mzee mbona ana ukoma? Akaangalia miguu amevaa tu sendo, lakini vidole vyote vimeshaliwa, amevaa vitu fulani hivi. Akamfuata mkewe Naamani, akamwambia kama bwana wangu angeenda Samaria, Samaria kule kuna nabii, na huyu nabii huwa nimeshasikia habari zake, huwa anawasaidia watu wengi, mimi naamini ukoma wake angepona. Huyu mama akalipeleka hili jambo kwa mmewe, akamwambia mume wangu, sikiliza, leo nimeshangaa msichana wetu wa kazi amenisimulia jambo ambalo kwa kweli hata mimi nime sense kitu. Amesema kwamba kule Samaria unaweza kupona hii kitu. Akasema kweli? Kweli. Akasema basi acha nikamshirikisha na mimi bosi wangu. Naye akatoka akaenda kumshirikisha bosi wake mfalme wa Syria. Akamwambia bwana sikiliza, nataka niende kule, nasikia kule kuna uponyaji. Mfalme wa Syria akaandika barua au waraka kuwasiliana na mfalme wa Israeli. Kumbuka mfalme wa Israeli yeye hajui chochote, hajui chochote kinachoendelea. Na mfalme wa Syria alikuwa ni mkorofi sana, alikuwa ni mkorofi sana, alikuwa mkorofi kupitiliza. Kwa hiyo akamwandikia barua, wasalamu mfalme wa Israeli, na mtuma mkuu wangu wa majeshi kwako, ninaomba umponye ukoma wake. Wasalamu, ni mimi mtiifu wako katika jamhuri ya Syria. Akapiga na sahihi yake pale, ikakunjwa barua, akaondoka na msafara wake Naamani. Wakaenda mpaka ikulu ya Israeli. Walipofika Yerusalemu, wakatoa ile barua. Mfalme kuisoma ile barua akaingiwa na kiwewe, akasema huu ni uchokozi, kwa sababu mimi sijai kuponya mtu mwenye ukoma, halafu leo mfalme wa Syria ananiambia nimponye Naamani ukoma. Hilo jambo sijai kulifanya. Biblia inasema mfalme mara ya kwanza amesimama kwenye kiti chake akachana mavazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nini? Anaona hapa jamani, hapa tayari, kwa sababu sitaweza hili jambo. Alipokuwa amechana mavazi, hiyo issue ikaliki, ikatembea mtaani. Unajua kuna mambo yakitokea unaweza kuhisi labda yameishia hapo, yanatembea, kwa sababu mkubwa akikosea sio issue ndogo. Kwa hiyo yakatembea yale mpaka akamkuta Elisha. Elisha aliposikia akamwambia hivi, ewe mfalme wa Israeli, usilie, mwambie Naamani aje. Ndio hapo akapumua sasa mfalme wa Israeli.
Asante sana, asante sana. Maana leo sijui ningemwambiaje mfalme wa Syria. Kwa hiyo akaondoka Naamani huyo, akaenda mpaka sehemu inaitwa Samaria. Alipofika Samaria kwenye nyumba ya mtumishi, inawezekana alikuwa na ministry yake, akaenda mpaka kanisani. Akafika ofisini pale, akakuta mapokezi, watu wakampokea, wakamwambia nani? Akasema na mimi ni nani, ni mkuu wa majeshi, nimetoka Syria, kwa hiyo nimekuja hapa, ninahitaji kuonana na nabii. Nataka muone nabii. Basi wakaenda kama taratibu, wakaenda akamwambia bwana, kuna mtu yuko hapo nje, nani? Naamani. Naamani, okay. Amekuja na hiyo issue yake namfahamu. Mwambie hivi aende akajichovye mto Yordani mara 7. Akatoka akasema hivi, nabii amesema nenda akajichovye mto Yordani mara 7. Akasema, unasemaje wewe kijana? Wewe kijana una akili timamu? Nimetoka Syria, nimekuja hapa nionane na nabii, unaniambia tena niende nikajichovye mto Yordani. Nataka nimuone kwanza, alafu nimuelezee yaliyojiri. Sikiliza, wewe usisumbuke na mambo ya kumwelezea mtu yaliyojiri, hayana maana. Akasema nataka nimuelezee, tukae tuzungumze, nimwambie ilianzeje historia kwetu, tuna ukoma au hatuna ukoma, mambo gani yanatokea kwenye maisha yetu, kwenye ukoo wetu, kwenye jamii yetu. Akasema basi kama ni hivyo mimi naamua kuondoka zangu. Akakasirika, akaondoka. Alipokuwa anaondoka, wale wasaidizi wakamwambia, bwana sikiliza, kama huyu mtu wa Mungu alikwambia neno jingine kubwa zaidi usingelifanya. Wewe nenda tukajichovye mto Yordani. Kajichova, akasema sikiliza, after all, Yordan anayoniambia yeye ina matope. Kule kwetu kule kuna mito mizuri tu yenye changarawe. Kwani sikicho ipo mito kwenu, lakini siko ulikoelekezwa na Bwana. Unaelewa? Kwa hiyo kumbe kitu ni maelekezo. Mungu amekuelekeza wapi? Hiyo ndio issue. Na ndio maana vizuri kwenye kila jambo lolote unalopitia, sikiliza maelekezo kwanza. Msikie Mungu kwanza anakuambia nini. Chochote unachofanya usifanye kiushabiki, usifanye kwa sababu tu watu wamekupampu au umepata hisia au mihemko ya kufanya. Lakini sikiliza kwanza sauti ya ndani. Je, Mungu unasemaje kwa habari ya jambo hili? Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema wakambembeleza, baadaye akakubali, akaamua kugeuza, akaenda mto Yordani, akajichovya mara ya kwanza, hakuna kitu. Naamini kabisa mara ya kwanza alipojichovya hakuna kitu. Akasema jamani, mimi hapa naona napoteza muda tu, napoteza muda hapa, napoteza muda. Kwanza after all, nabii mwenyewe hata hayupo hapa. Ametupa tu msaidizi huyu tuje naye hapa na atupa maelekezo, hamna kitu hapa, tuondoke tutafute sehemu nyingine. Wewe umejichovya mara moja, watakiwa mara 7. Unaanza kucomplain, unajua hapa hakuna nguvu za Mungu, unajua hapa hakuna uponyaji, unajua hapa hakuna. Wewe umejichovya mara 7. Najaribu kukuonyesha nini? Kwamba vitu haviwagi rahisi. Lazima utie bidii kwenye jambo. Kama ni biashara, hii ndiyo biashara. Mungu amenipaka mafuta kwenye biashara, eneo hili tia bidii, fanya tena tena. Hata kama hujaona rizati, hujaona matokeo, fanya tena, fanya tena, ili mradi tu ujue hili ndiyo eneo langu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani cha kwanza, kabla hujafanya chochote, lazima ujue kwanza, hili ndilo eneo langu, ndiko mahala alipoamuru Bwana. Kama ndiko mahala alipoamuru Bwana, ng'ang'ana mpaka kieleweke. Ikiwezekana kufa, basi ufe wakati unatekeleza majukumu yako, kama ni Bwana amesema. Sawa eh? Sio kasema mchungaji Adriano amesema ning'ang'ane mpaka nife, alafu sio Bwana aliyesema. Kama Bwana amesema. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama Bwana ndiye aliyesema ng'ang'ana hapo, usiache. Hata kama huoni sasa hivi, hata kama huoni matokeo kwa haraka sasa hivi, wewe endelea, wewe endelea, wewe endelea. Usiangalie kushoto, watapita wapita njia, watakwambia Yesu uwe na kiasi. Waambie hivi, nimewaelewa, wewe endelea. Kwa sababu lazima watakuja wakushauri, si uache tu hapo. Pastor Adriano, Siwache tu hapo utafute. Kwani lazima uanze kanisa bwana? Ni kazi ngumu, utafute sehemu kanisa fulani mahala fulani. After all wewe una uwezo mkubwa, wewe tafuta tu mahala. Wewe si kumtumikia tu Mungu. Shida yako si kumtumikia Mungu tu. Si unataka kumtumikia Mungu, si unataka kuhubiri tu, si unataka kufundisha tu. Tafuta tu mahala wanakuajiri, unakuwa unapiga kazi, maisha yanaenda. Wewe, mimi sihitaji kupiga kazi mambo yaende. Hayo ni mashauri ambayo mtu anaweza akapewa. Na kwa sababu wewe sasa unachoka, unaona vitu haviendi, unakubaliana nao, unaacha, unapishana gari la mshahara. Yaani wakati unaondoka ndio Bwana anaingia. Alafu mbaya mkutana getini na kwambia wewe endelea na issue zako. Unajikuta aya, mpaka uje umtafute umpate tena ni issue nyingine. Ndio maana maandiko yasema atakayevumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Hilo neno vumilia hata mwisho, usilisome tu kijepesi kwamba vumilia na vumilia nini. Kuna mambo, kwa sababu huwezi kuvumilia kama hakuna issues, ndio eh? Unaposema vumilia Bwana, vumilia tu, ni maisha tu haya, utanani tu. Maana kuna kitu unapitia, mtu anakutia moyo, anakuambia vumilia tu Bwana, wenzako pia walishinda hivyo hivyo, vumilia tu. Maana kuna mahala unapitia, unatamani kuacha, unatamani kurudi nyuma, unatamani, lakini vumilia tu. Sasa Mungu anaposema atakayevumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka, haimaanishi kwamba ni smooth. Kuna milima, kuna mabonde, kuna jua kali, kuna wanyama wakali, kuna ndege wakali, kuna kila namna, lakini unaamua kuchuchumilia. Wakati mwingine unapita mahala huna viatu, viatu vimeshalika, unapita kwenye kokoto, akisema vumilia mpaka mwisho. Unaamua kuvumilia mpaka mwisho, unashangaa jambo linatokea hivi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapokuja kuomba sio rahisi, sio jambo rahisi, kwa lazima ujikane. Ndio maana maandiko yasema yeye atakaye kunifuata na ajikane, alafu auchukue msalaba wake mwenyewe anifuate kila siku. Maandiko yasema yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza katika ulimwengu huu, lakini yeye anaichukia nafsi yake ataiponya. Utajionea huruma, jamani, msije mashavu yangu yakaporomoka jamani, acha nisifunge sana, niwe na kiasi kufunga jamani. Jamani, unajua jamani, nikianza kufunga nitaanza kukonda, nitakongoloka, alafu nikipita mtaani wataanza kunicheka, watasema nimepata na ugonjwa fulani hivi ambao ni wa kisasa. Sasa jamani, angalau unajihurumia, nafsi yako inakwambia hivyo, nafsi yako eti ni kana kwamba ni kitu kizuri sana, lakini Mungu anasema kwa kufanya hivyo ndio unaiangamiza nafsi yako. Manake unajiangamiza wewe mwenyewe bila kujua. Wakati huo unajiona kama ndio unajitengeneza vizuri, kumbe ndio unajiangamiza. Lakini kuna yule mtu ambaye yeye ameamua kuiangamiza nafsi yake, anasema acha niteseke leo, alafu baadaye niibuke kuwa mtu shujaa. Ndio maana utaona kwa mfano kuna misemo ile inakuwa ni mizuri, inajenga na kufikirisha akili. Inasema hivi, mchumia juani hula kivulini, ila unaweza kubadilisha, mla kivulini huchumia juani. Maana yake nini? Ukila unayemwona amekaa kwenye kivuli anakula, alishakaa juani. Yaani kuna jua limemwakia, lilipomwakia hakuacha kulima shamba, aliendelea kulima kwa sababu anajua wakati wa kula upo, nitakula nikiwa kivulini. Maana yake nitakula niko ndani ya gari yangu naendesha. Anasema aise, amepata gari jamaa, amelipata wapi? Nilikuwa nachumia juani, sasa naanza kula kivulini. Mungu akutie nguvu na uone kwamba kuomba sio bure, ni kazi, ila maombi yanafanya kazi, na ukifanya kwa bidii, nataka nikwambie utaona matokeo makubwa katika maisha yako. Hebu sema amen. Hebu sema tena amen. Haleluya. Sasa hebu leo niingie kwenye kipengele kingine ambacho kitatupa hatua ya kupiga hatua kule mbele. Nikasema kujazwa Roho Mtakatifu ni jambo endelevu, sio jambo la mara moja. Kujazwa Roho Mtakatifu au kupakwa mafuta ni jambo endelevu, sio jambo la mara moja. Leo nataka tuangalie kipengele kinachosema Kumiminiwa mafuta. Kumiminiwa mafuta au upako wa Roho Mtakatifu. Upako wa Roho Mtakatifu au kumiminiwa mafuta. Kumiminiwa mafuta huwa kunazua vitu. Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza anasema, ndipo Samueli akatwaa kichupa cha mafuta, akamiminia kichwani pake, akambusu, akasema, je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli? Nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa kutoka katika mikono ya adui zao. Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wake. Tunamwona Samueli anachukua pembe ya mafuta, anammiminia Sauli mafuta kichwani pake ili awe mkuu mbele za Bwana, awamiliki watu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna vitu ili uweze kuvimiliki lazima umiminiwe mafuta juu yako. Kuna fedha ili uzimiliki lazima umiminie mafuta juu yako. Kuna biashara ili uimiliki lazima umiminie mafuta juu yako. Kuna mioyo ya wanadamu ili uimiliki lazima umiminie mafuta juu yako. Tunaanza kupata picha kwamba kuna vitu vinashindikana kwenye maisha ya watu kwa sababu wameenda wenyewe, hawana uwezesho, hawana uwezesho wa kiungu. Mbingu haiko pamoja na wao, wameenda wao kama wao, hawajaenda na mbingu. Mbingu wameiacha pembeni, alafu wakaenda wenyewe. Mbingu unapoiacha usiende nayo, huwezi kutoboa katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona alipomiminiwa mafuta ili aweze kwanza kuwa mkuu mbele za Bwana. Cha pili, awamiliki watu wa Bwana. Kumbe mafuta yanamfanya mtu awe mkuu mbele za Bwana, maanake anaheshimika mbele za Bwana. Kwa nini? Kwa sababu anabadilika jina, anaitwa Masihi wa Bwana, anaitwa mpakwa mafuta wa Bwana. Unahama kuwa mtoto wa ukoo aliyetoka kwenye ukoo wa makazi, anakuwa mtoto aliyetoka kwenye kifua cha Mungu, anaitwa Masihi wa Bwana, au kwenye uzao wa kifalme au uzao wa kikuhani. Ili uweze kuwa mfalme, ili uweze kuwa kuhani, maanake lazima kwenu kuwepo na ufalme na kwenu kuwepo na ukuhani. Vinginevyo hauwezi kuwa kuhani wala hauwezi kuwa mfalme. Sasa yako mafuta unapomiminiwa yanakupa uwezesho wa kufanya yale unayotakiwa ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa nikasema hivi kwamba Agano la Kale, kila kitendo cha watu kumiminiwa mafuta ndiyo ilikuwa ishara ya kujazwa Roho Mtakatifu. Ilikuwa ndiyo ishara ya kujazwa Roho Mtakatifu. Hebu tuangalie sasa vitu kadha wa kadha. Tuangalie vitu vitatu. Akatiwa mafuta, alimtia mafuta, ametiwa mafuta. Ametiwa mafuta, amemtia mafuta. Aha, mtu anaweza akatiwa mafuta, mtu akatiwa mafuta. Tunaona Isaya ile sura ya 61 mstari wa kwanza. Isaya sura ya 61 mstari wa kwanza.
Bwana, utaona anaendelea kusoma hapo. Mimi nitasoma vipengele tu ambavyo vinanihusu kusoma hapo. Bwana akamtia mafuta. Bwana amenitia mafuta ni wahubiri. Kumbe mafuta unaopewa yana assignment. Bwana amenitia mafuta ni wahubiri. Manake siwezi kuwahubiri kama sijatiwa mafuta. Bwana amenitia mafuta niwapige, siwezi kuwapiga kama sijatiwa mafuta. Maandiko yanasema Mungu akamwambia Elia Mtishbi, nenda kamtie mafuta Elisha awe nabii mahala pako, na mtie mafuta Yehu awe mfalme mahali pa Ahabu. Ukiangalia stori ya Jehu na ukiangalia stori ya Ahabu, Ahabu alijenga mastoreshi, alijenga madhabahu za Baali katika taifa la Israeli. Mungu akampaka mafuta Jehu ili azivunje au azibomoe madhabahu za Baali katika nchi ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ukoo wenu kuna madhabahu, na ndizo ambazo zimekuwa vigingi vya ninyi kuto kufanikiwa, kuto kwenda mbali. Manake lazima apatikane mtu kwenye hiyo familia, Mungu amuinue juu, alafu ampake mafuta kwa ajili ya kudili na hiyo madhabahu. Gideoni alichaguliwa kwenye familia yake. Mungu akamnyanyua Gideoni, akaibomoa madhabahu ya Baali alionayo baba yake. Kabla hajapewa mafuta, hajapakwa mafuta, hakuweza kuibomoa. Maana yake kumbe mafuta unayopewa yana assignment, yana kazi maalum. Sasa inawezekana kwenye maisha yetu sisi au kwenye jamii zetu sisi kuna vitu vimekaa, lazima apatikane mtu wa kupewa, wa kutiwa mafuta kwa ajili ya kushughulika na hiyo issue. Kuna agenda sasa hivi ya kifalme kuiharibu dhambi duniani. Kuiharibu dhambi ndiyo chanzo cha mabaya yote, magonjwa yote. Kila unachokiona duniani leo chanzo chake ni dhambi. Magonjwa ya mlipuko, nyuma kuna dhambi. Umaskini uliokithiri, nyuma kuna dhambi. Wanakusaa kwa operation, nyuma kuna dhambi. Mateso ya kila namna, nyuma kuna dhambi. Kwa hiyo dhambi ndiyo issue, ni agenda, ni issue ambayo iko hot cake duniani. Kwa hiyo anatakiwa apatikane mtu sasa ambaye yeye atakuwa anadili kuiharibu dhambi, lakini huyo mtu lazima atiwe mafuta. Manake anatiwa, yuko special kwa ajili ya hiyo issue. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yuko hivi, kila jambo lililoko nyuma kuna mtu ameandaliwa kwa ajili ya kusolve hiyo issue. Njaa wakati wa Farao, ile njaa ya miaka 7 ilikuwa ni njaa inakumba dunia nzima na inakumba mpaka wana wa Yakobo au taifa la Israeli. Lakini Mungu yeye hakuwa na wasiwasi kwa sababu alikuwa amemwandaa Yusufu. Alikuwa amemwandaa Yusufu ili kwamba Yusufu kwenye kipindi ambacho Mungu ataachilia chakula, mafanikio, yeye awe na akili, yani ana upako wa kuweza kukusanya mali, kukusanya. Unaweza kumlaumu mtu bure tu ukasema yani ametumia hela zote vibaya tu, hana upako wa kutunza.
Ndio maana ni muhimu kwenye maisha yako usiende kichwa kichwa. Kama kuna eneo ulielewi, muombe Mungu, naomba unipe upako wa kutunza. Yaani mimi nikipewa 10,000 mara moja tu imeisha. Sikumbuka hata kuweka akiba. Kesho nalia njaa tena. Badilisha style, mwambie Mungu, naomba unipe upako wa kutunza, nisile vyote. Kuna mtu akipewa milioni 1 hapa sasa hivi, ndugu yangu, mpaka kesho hiyo, yaani masaa machache tu. Kwanza akiipata tu mkononi, zinaanza kuja, inakuja orodha, inakuja orodha hujawahi kuona ya kufa mtu. Yaani inakuja orodha kiasi ambacho hata anasahau kumtolea, yaani amsahau aliyempa, yani anasahau hata kumpa sehemu ya 10. Anambia Mungu, najua mwenyewe. Yaani hapa Mungu naomba nikipata nyingine kabisa hii ndio nitakuangalia wewe. Hii naomba utulie kwanza. Ni mbaya. Ndio maana kuna wakati mwingine Mungu anashindwa kupitisha fedha kwako kwa sababu zikifika unatetemeka. Yaani unamkuta mtu hatulii, atawapigia watu wote simu, simu zitaanza kupigwa, yani anapigiwa huyu, anapigiwa, yani hata tabasamu kwanza yenyewe kwanza atakuwa muda wote anajichekesha, hata kama ucheki anajichekesha tena. Kuna kitu kimeingia ndani yake cha kitofauti. Hata kwenye mazingira kama haya, Mungu anapokuona anasema ili nimuokoe mwanangu nisimpe milioni 1, nitakuwa nampa 100,000, 150,000, 100,000, 150,000, havuki zaidi ya hapo. Akileta 500,000 hapa mambo yanaharibika kabisa. Na ndiyo maana sasa lazima umuombe Mungu, Mungu naomba unipe upako. Yaani lazima uombe Mungu akupe upako wa kumaintain hali ya fedha ikija, manake moyo wako ubaki na Bwana na pesa ubaki nayo. Kuna watu hela ikiingia Mungu anatupa kule na fedha anatupa kule, baadaye anabaki kuwa hamna kitu. Kwa nini? Ameshindwa kumaintain. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akampaka mafuta kijana anaitwa Yusufu kwa ajili ya kukusanya chakula, kumaintain. Akakusanya chakula, kuna njaa inatokea baadaye. Manake hii yote ili awaokoe Israeli. Mungu anakuokoa Israeli, anaandaliwa mtu kabisa ambaye atabidi na ule wakati. Yaani kuna season inakuja, kama huna upako huwezi kupita kwenye hiyo season. Kuna season inakuja, na ndiyo maana Roho Mtakatifu kuna vitu vingi sana hatujui. Kama tungekuwa tunajua na tukamtumia sawa sawa, nataka nikwambie kuna season ikipita hautalia kama wanavyolia wengine. Kwa sababu haileti ili kukutesa au kuwatesa watoto wake, haileti hivyo, ila utateseka kwa sababu ya kutokujua. Na watu wengi wanateseka kwa sababu ya kutokujua. Unaingia unaadhibiwa pamoja na wanaotaka kuadhibiwa, sio wewe, haikuhusu. Anayeadhibiwa ni Misri, ila wewe umekosa akili na ufahamu, ndio maana unaangamizwa au unaadhibiwa na Misri na Wamisri. Manake nini? Mungu analeta upako wa kuvuka kwenye yale mazingira. Futa na ondoa, badilisha mtazamo. Kwanza kuomba Mungu, naomba Mungu, naomba usiweke majaribu. Mimi huwa majaribu naomba Mungu yalete, ila nipe nguvu ya kupita katika hilo jaribu. Nipe, yani nipe mbawa. Nipe mbawa. Kama ni kuruka basi niruke. Kama ni kuogelea nipe basi pumzi. Nipe pumzi ya kuogelea, kuzama mpaka nipite kwenye hiyo season, alafu nibaki salama. Kwa sababu majaribu ndiyo yanakutengeneza una qualify, unakuwa unique, unakuwa una kiwango cha kitofauti. Majaribu hayaji kutuangamiza, yanatutengeneza tuwe bora zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nirudi huku nyuma sasa, kwamba unapakwa mafuta kwa ajili ya kazi, kwamba iko agenda duniani, dhambi inasumbua, inatakiwa iharibiwe. Sasa huwezi kuiharibu kama huna upako, yani hujapewa nguvu ya kuharibu hiyo dhambi. Ndiyo maana wakati wa Ahabu nchi imeharibika, wanaabudu miungu, mioyo yote imekeuka, ilibidi kulikuwa kuna manabii wapo. Mungu akainua nabii anaitwa Elia Mtishbi, mgeni wa Gileadi. Maanake alipewa uwezo wa kudili na hiyo situation ya wakati huu. Akapakwa mafuta. Ndio maana hapa tunaona Isaya anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana Bwana amenipaka mafuta ni wahubiri. Amepakwa mafuta ni wahubiri. Kuna namna hutawahubiri kama hujapakwa mafuta. Ndio maana kama kuna ndugu zako hawajaokoka, kuna mtaani hawajaokoka, wewe usihangaike, mwambie Mungu nipake mafuta ili niwahubiri hawa kule ofisini, ili niwahubiri hawa pale kazini, niwahubiri hawa pale nyumbani. Maana unapopakwa mafuta neno lako linakuwa sheria, wanakusikiliza kile unachosema, na mioyo yao itachomwa, dhamira zao zitachomwa, na watakufuata na kuuliza, niambie mzee, nifanye nini? Hiyo ndio namna rahisi ya uinjilisti. Ndio maana uinjilisti wa saa ya mwisho unaokuja inaitwa injili ya kifalme. Injili ya kifalme sio kama injili ambayo ilihubiriwa kina Petro. Ni injili ya kukonga, yani hutaki, unalia, unaweza kupigwa juju huku umekaa, baadaye unakiri wewe mwenyewe Yesu ni Bwana. Yaani inaitwa kumba kumba, yani kumbi kumbi, yani kama vile una kumbi kumbi wanakumbwa na upepo. Ndio itakuwa njia, kwa sababu itakuwa ni muda mchache, muda mchache sana. Itakuwa muda mchache alafu kazi kubwa, kwa sababu ndio unyakuo ili utokee lazima injili ya kifalme ihubiriwe. Maana yake pavurugu kila mahala, maana yake kuna upako utaachiliwa usio wa kawaida, kuna watu watapata nguvu isiyo ya kawaida, kuna watu watasimama wakaanza kunena maneno, watu wanalia tu wenyewe. Kama Petro amejazwa Roho Mtakatifu, anatoka anahubiri nje, halafu watu mioyo inachomwa. Sio yeye anawaambia watubu, sio wao wanaambia njooni mpite mbele muokoke. Acha ile mambo kwa hata hamjaita watu waokoka leo. Sikiliza, tunabadilika kwenye injili ya namna, hatuiti watu, unakuja wewe mwenyewe, jamani, naomba niko tayari kuokoka. Unalia mwenyewe. Ndio tunahitaji injili ya namna hiyo. Sio ile jamani kama kuna mtu anataka kuokoka hapa, jamani watu wanakuangalia tu hivi. Hatuhitaji vitu vya namna hiyo, hatuna muda huo. Na ili tufike kule sasa, tunahitaji kupakwa mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Sasa haya ninayosema sio mageni wala sio mapya, sio ufunuo mpya. Naomba unielewe hivyo, sio kitu kigeni wala sio kitu kipya, ni kitu ambacho kipo kwenye maandiko, isipokuwa hatujakivalisha uhalisia tukaanza kukiishi. Kwa hiyo tuna Roho Mtakatifu wa kunena tu, rekapa ya mandoro boshatara. Ya kazi gani sasa? Unanena afu unaenda kulala njaa, unalala unalala njaa, ukilala usiku unaota ndoto unakula vyakula, unakimbizwa na kambako la nguruwe au la ng'ombe linakukimbiza na bado unaenda kwa lugha ya kazi gani sasa? Maanake lazima tuvae kwenye matendo kwamba upako unapokuja juu yetu tunakuwa sio watu wa kawaida. Maana yake unatoa saini kufanya jambo lisilowezekana kwa elimu ya kawaida, kwa ufahamu wa kawaida, kwenye vitu vya kawaida. Yaani tunatembea kiwango cha tofauti katika utendaji wa kimungu. Si kama kuna mtu ananielewa mpaka hapo. Hicho ndicho tunachomwomba Mungu atusaidie. Sio kitu rahisi. Sio kitu rahisi. Ni kitu kigumu. Ni kitu kigumu sana. Yaani kukopea hivyo vitu kavikaa sio kitu rahisi. Ni kitu kigumu, kinahitaji gharama kubwa. Na gharama sio ya kumwaga damu, damu isha, gharama ya wewe kuwa tayari yani. Ni gharama ya wewe tu kusema nimekubali Bwana, alafu unaonyesha nia na utachukua hatua hata kama mambo hayawezekani, huoni mabadiliko, huoni situation yoyote inatokea, wewe unasema nipo tu, nipo tu, nipo tu mpaka kieleweke. Hiyo ndio gharama atakiwa kulipa. Hakuna zaidi nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38. Anasema hivi, nasoma kwa kipengele kadogo. Jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu. Huyu ni Yesu. Mungu alimtia mafuta. Mungu alimtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu. Tunaanza kupata tafasiri kwamba kumbe mafuta ni ishara ya Roho Mtakatifu.
ni ishara ya nguvu za Mungu. Kwa unapomiminiwa mafuta, maana yake ni ishara ya Roho Mtakatifu na ni ishara ya nguvu za Mungu katika maisha ya mtu. Namba 3, Luka sura ya 4 mstari wa 18. Luka sura ya 4 mstari wa 18. Kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenitia mafuta. Hilo ni andiko ambalo Yesu analikoti kutoka kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya kwanza. Amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Sasa kama kuhubiri mpaka utiwe mafuta, hata kuomba lazima utiwe mafuta. Kama kuomba ni hadi utiwe mafuta, hata kumshauri mtu ni mpaka utiwe mafuta. Kama kumshauri mtu mpaka utiwe mafuta, hata kufanya biashara lazima utiwe mafuta. Usijiendee peke yako, nenda na mbingu. Wale wenzetu wa upande ule mwingine huwa hawaendagi peke yao, wanaendaga na vifurushi vyao, ila sisi huwa tunaendaga peke yetu. Tunatumia nguvu zetu, tunatumia akili zetu. Daudi ukimsoma, kila mahala alipokuwa anataka kwenda mahali, alikuwa anamuuliza Mungu, niende? Utaenda pamoja na mimi? Nitashinda? Mungu asiposema haendi, anabaki. Kwetu sisi leo kubaki unachelewa. Yaani kubaki unachelewa. Na ukibaki pia jamii haikuelewi. Kwamba amebaki eti. Jamani. Kwa hiyo unafanya, kuna vitu tunalazimika kufanya kuwaridhisha au kukwepa lawama. Kwa tunafanya mambo ili tuwaridhishe watu, tukwepe lawama, jamii isitushangae. Kuna mkuta mnafanya tu. Sikiliza, una uhakika Mungu amekwambia? Yaani una uhakika hicho unachofanya, una uhakika Mungu amekwambia? Au unafanya kama bahati nasibu? Tufike mahali kama tunataka kumuona Mungu kwenye maisha yetu, tusifanye vitu kwa kugesi au bahati nasibu. Tuwe na uhakika. Ukiwa na uhakika na kitu unachokifanya, hata kama kingechelewa, hata kama hakijatokea matokeo kama ulivyotegemea kwa wakati huo, lakini ili mradi tu Mungu amekuambia, manake una uthibitisho, una uhakika, una proof, ndio chenyewe. Subiri, hata kama miaka 25 imepita. Mungu akileta mafanikio yanafunika kilio cha miaka 25. Yaani kuna kitu Mungu akikifanya hapa leo, hakuna mtu atawaza ulikaa miaka 25. Hakuna mtu atawaza ushawahi kulala njaa. Hakuna mtu atawaza kwamba ulishawahi kutembea bila nguo. Hakuna mtu atakayewaza hivyo. Watu wataanza kusimulia matendo makuu ya Bwana, na hata moyo wako, nafsi yako haitawaza wala kufikiri ule ugumu uliokuwa umepitia, manake utakuwa wewe tofauti. Kwa nini? Kwa sababu mema yametokea. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kuongea vitu vigumu, naomba tu unielewe hivyo, hata kama unielewe sasa hivi utavielewa kesho. Wewe vibebe tu hivyo hivyo, vibebe hivyo hivyo, vibebe tu hivyo hivyo, lakini utakuja kuvielewa baadaye hiki ninachosema ni nini. Kuna mahala hatuwezi kwenda mpaka tuamue kujikana yani. Alafu tusiende peke yetu, tumwambie Mungu nenda nasi. Musa kuna mahali anafika mahala anamwambia Mungu, usipoenda pamoja nasi usitutoe mahali hapo. Unajiuliza, Musa, mbona mgomea Mungu? Anasema Kwenda kule sitatofautishwa, nitakuwa kama wao. Na mimi sitaki niende niwe kama wao, hali ya kwamba Mungu amenichagua. Naendaje kama nikawe kama kwa jamii yao, niwe kama wao? Wanalia na mimi nalia. Wanalala njaa na mimi nalala njaa. Hawana tumaini na mimi sina tumaini. Hicho kitu hakipo. Hata kama huna, ndio maana kuonyesha mtu ambaye yeye anatumaini, hata kama hana, utaona anawatia moyo wenzake kana kwamba yeye anacho. Ukifika kwenye level hiyo, maana yake nini? Wewe unamtumaini Mungu. Yaani uko tayari kumtia. Wewe una ende kwanza Elisha anaumwa. Mfalme anamfuata, anamwambia baba yangu, baba yangu, baba yangu, tazama nimezungukwa na askari na jeshi nataka kunipiga baba yangu. Ila anaumwa, ila anatoa majibu. Anamwambia sikiliza, chukua upinde, rusha huo upinde dirishani. Anachukua upinde, anaweka mshale, anarusha pia wa kwanza. Anaambia weka, rusha mwingine watatu pia, wengine pia. Akamwambia kama mishale mitatu ilivyopiga kwa namna hiyo, umewashinda mara tatu. Baadaye akumbuka mfalme, aya, ningetupa zaidi ya mitatu, ningetupa hata 20, manake ningewashinda zaidi ya 20. Manake nini? Adui akiinuka na mshinda, akiinuka na mshinda, akiinuka na mshinda, akikodi wanaye na mshinda, akilisha gazi na mshinda. Kwa nini? Kuna mshale nimeurusha wa kwanza ulikuwa unamlenga yeye, mwingine nimeurusha mkuu wake wa majeshi, mwingine nimeurusha sijui nani wake, mwingine nimeurusha atekeleze kiti chake. Manake nini? Akashinda, akamwambia wewe umeshinda mara tatu. Ila jamaa yuko kitandani, ila na matumaini. Ogopa mtu amechoka mbaya, halafu kaenda wewe ndio akutie moyo, unashangaa kwambia sikiliza, hata mimi unaponiona hapa si lolote, si chochote. Maana yake wewe mtu ashapigwa, achana naye, ni jino ambalo nataka kung'oka, usitegemee, ni nguzo iliyo na mchwa, achana naye. Kwa hiyo hiyo inaonyesha huyu mtu ana matumaini, na huyo ndio mtu mkomavu na anayejua Bwana. Maana yake nini? Uwe tayari kwenye mazingira yote. Wewe usilie, kalie chumbani, ila mbele za watu haulii, unatoa majibu. Si unamtumaini Mungu? Mungu haleti wokovu kwa njia nyingine, huwa analeta wokovu kwa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana udhaifu ulionao usikufanye wewe ukawa duni. Huo udhaifu ni wa muda tu, ni wa kitambo tu, hauhusiani kabisa na ukuu Mungu aliyokupa. Hauhusiani. Hauhusiani. Yaani mimi shida zangu za leo, sina chakula, sijui nitaishije, hayahusiani na kesho yangu, hayahusiani. Na namna nitakavyotenda leo ndivyo nitakavyoiendea kesho yangu. Maana yake haya ni mezi, haya ndiyo manefili sasa, haya ndiyo majitu sasa yameinuka katika maisha. Ndoa inasumbua, biashara haziendi, fedha hakuna, ada za watoto shule hamna, kodi ya nyumba inasumbua. Haya ndio manefili yanakuzuia wewe sasa usiendee kesho. Wewe unasema mimi ni giant, ingawa ndoa inanisumbua naenda mbele, ingawa watoto wajaenda shule naenda mbele, ingawa fedha sina naenda mbele, kwa sababu mbele yangu mimi kuna kitu nilichoandaliwa na Bwana, ila hawa wananizuia nisifike. Sasa hapo unainuka, sio unasema basi nisubiri tuliwalo na liwe. Mungu anajua mwenyewe. Mungu hajui, ni wewe ndio unajua wakati huo. Unatakiwa usimame ujitie nguvu katika Bwana. Daudi alipofika serikali imechomwa moto, hakulia kama wale wanaume wengine waliozulia mpaka nguvu zinawaishia. Yeye akajitia nguvu katika Bwana. Maanake alikuwa anamtegemea Mungu, anamtumaini Mungu, akachukua naivela. Maanake nini? Kama ilikuwa watu hawaombi, akaomba mwenyewe. Kama watu walikuwa hawatoi, akatoa mwenyewe. Kama watu walikuwa hawaendi kanisani, akaenda mwenyewe. Maanake akajitia nguvu katika Bwana, akavaa naivela, akaenda mbele za Bwana na akawaamsha wale wengine ambao walikuwa wamechoka. Nasema waamsha ndugu zako waliochoka, Amsha jamii yako iliyochoka, amsha waliokuzunguka waliochoka, kupitia wewe watatiwa nguvu tena kwa jina la Yesu. Nani ajue Bwana amekuchagua wewe wainue ndugu zako? Daudi akawainua wale jamaa, akamwambia twende. Daudi, twende. Twende. Mungu amesema na mimi, twende. Daudi, Daudi, uzuri wenyewe wa jamaa alikuwa anamwamini Daudi. Hasa mbaya zaidi, umechoka ukapigwa, alafu huamwamini Daudi. Daudi humwamini. Anasema, hivi Daudi kweli ataweza? Yaani mimi kama kuna watu nawachukia ni hao. Nikusikia tu naongea hivyo na unatoka kwenye uso wako, yaani natoka mbele zako tu. Kwa sababu wewe unajaribu kunivunja moyo. Mimi nakwambia inawezekana. Hapo sema kweli? Kwani wewe watakeje? Hivi kweli utaweza kweli? Hivi kweli utaweza kabisa? Na mkono jamani utaweza? I say. Mimi nakuona hivi utaweza kweli? Hivi una imani kabisa ya kuvuka pale? Hivi utaweza kabisa? Sasa Adrian utaweza kabisa yani kabisa utaweza kabisa yani kumtumia yani kuanza kanisa yani utaweza kabisa? Kwani siweze nani? Kuna watu wako hivyo. Anakuambia hivi utaweza kabisa biashara. Utaweza kabisa biashara utaweza. Labda kama kuna mtu anikusupport. Mwambie sihitaji mtu akunisupport. Nitaweza. Sikiliza, kama wewe huwezi, hata ungempata wa kukusupport, naye atakuwa kama wewe. Wawili hawawezi kwenda pamoja mpaka kwanza wapatane. Hasa kwenda inategemea kwenda mbele au kwenda nyuma, lakini mpaka wapatane kwanza. Sasa kama mko wawili mnakwenda na mmepatana kuchoka, maana yake hakuna kitachoendelea. Hata kama angetokea mtu akapaka mafuta, hamna. Lazima kuwa kuna moyo ndani unasema tunakwenda. Acha tuwe mawindo, lakini tunakwenda. Wenye ukoma wanne wakiwa nje ya lango wakashauriana maneno ya busara, wakasema hapa tuna njaa na tuko nje, tumefungiwa nje, na hao jamaa ambao wametutoa nje ya lango nao wanalia njaa. Lakini kwa wakati huu tukisema hivi tuwapigie hodi hodi, jamani tusaidie tuje huko, watatufungulia tuingie. Ile jamaa hawana chakula. Wakasema tukiingia kule tutakufa bado, tukikaa hapa tutakufa bado. Lakini Washami wapo pale, ila wale jamaa wana chakula, twende tukafie kilipo chakula. Wameshauriana, wakakubaliana, wakatoa kwa nia moja. Mungu akafanya muujiza. Kumbe moyo ulio tayari, Mungu ndo anafanya muujiza. Ndio maana unapoanza maombi unawaza hivi, nitatoboa kweli? Ushashindwa tayari, achana mambo ya maombi. Otherwise itakuwa ni refresh moyo wako tu. Ushindi huo unao tangu siku ya kwanza. So maybe ngoja niangalie, nikifika 15 hivi naamini nitaanza kuona njia. Wenzako tumeona tangu hata hatujaanza za kufunga, tunaiona hii, yaani tunaona kuna mpenyo mahali. Kwa hiyo tunaidhinisha tu, lakini tayari tulishapenya. Hapa tunakuja kutia dole gumba, tunatia saini kwamba nilikuwepo leo, lakini nishaenda tayari, nishashinda tayari. Gideoni akaambiwa na Mungu, nenda kwenye kambi ya Wamidiani usiku. Nataka nikuaminishe, nenda kwenye kambi ya Midiani. Lakini ukiogopa, mchukue mtumishi wako Pura, nenda naye. Akamchukua mtumishi wake Pura, wakaenda mpaka kwenye kambi ya Midiani. Wakatafuta ka upenyo fulani, wakakaa wakasubiri. Wamekaa usiku wa manane, askari wa Midiani anamwamsha askari mwenzake, amka, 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 iseni nimeota ndoto. Gideoni anasikia, nimeota ndoto. Ndoto gani? Nimeota ndoto mkate wa shairi umeangukia kambi ya Midiani ikachanika vipande vipande. Mwenzake akamwambia hivi, yaani unabii ukaja hapa, yaani inajikoroga yenyewe. Akamwambia sikiliza, bila shaka huo ni upanga wa Gideoni mwana wa Yoashi. Tumekwisha. Gideoni aliposikia hivyo aliondoka. Haendi ili apate ushindi, alishapata ushindi, ila anakwenda kutekeleza mpango mkakati ambao tayari ulishafanyika. Manake mchoro upo tayari, nyumba hii ipo tayari.
Yaani tayari mimi nina nyumba hapo unapoona nina nyumba tayari ipo. Sio kwamba ndio nanunua kiwanja ndio niwe na wazo la nyumba. Ninayo nyumba tayari. Kwa hiyo ninapoenda kununua kiwanja tayari nina wazo la nyumba gani najenga, nitaijenga kiasi gani, nitaijenga siku gani. Kwa hiyo ninapojenga sigesi, nafanya kitu ninachokijua. Bwana Yesu asifiwe. Yaani injili inayobadilisha, mimi sioni unavyoiona wewe kwamba jamani namuonea huruma Pastor Adriano. Ndio maana kushangaa unaonea huruma nini? Namuonea Pastor Adriano, namuonea huruma, anajituma kabisa, anajibidisha kweli, mwenyewe anahubiri mpaka jasho linatoka, yani afu vitu havisogei kabisa. Wewe ndio mchawi. Mimi mwenzako tayari vitu naviona vimeshasogea, ni majira tu, ni wakati tu, ni saa tu. Kuna kitu kinapasuka, mtoto anazaliwa, alafu utakuwa surprise utakapoiona injili inayobadilisha imesimama, alafu kuna watu wanakuja, wale wale waliobeza watakuja mlango wa nyuma, yani hawapitii mbele, wanakuja mlango wa nyuma, watasema mtumishi wa Bwana tupe hifadhi. Mimi ndio naiona hivyo. Ndio maana mimi siku zote ninaposimama nikatoa neno, sitoi kwa kinyonge, kwa sababu najua ninachofanya ni nini. Yaani kuna picha ninavyokuona wewe sio ile picha nilionayo. Yaani wewe nakuona ni kama mbegu, lakini kuna picha naiona maelfu na maelfu wamekaa kwenye uwanja fulani, kwenye nyumba yenye utulivu mahala fulani, kumejaa, kuna kiyoyozi, yani kuna mandhari zote, alafu yani ni eneo lisio la kawaida, alafu kuna uwepo wa Mungu usio wa kawaida yani, alafu kuna watu wanafunguliwa humo ndani, hakiingii kinyonge wala chenye doa wala chenye waa, hakuna mapepo, hakuna mizimu. Ukiingia umeoshwa kwa damu ya mwanakondoo, kwa sababu umekuja katika sakafu takatifu ya hema kukutania. Wangapi waishaona ile logo? Ile logo nimeandika pale chini, kale kaneno kana maana kubwa sana. Hema, sakafu ya hema takatifu ya kukutania. Sakafu takatifu ya hema. Kama ushaona ile logo hapo, ukiangalia hapo nje, nenda kasome tena. Hiyo sakafu takatifu ya hema ya kukutania. Mahala patakatifu hakanyagi. Yaani ukiingia wewe, ukiingia mazagazaga yanaondoka, mara umeingia sehemu ambayo iko holy place. Maana umekuja kumwabudu Mungu. Haujaje uanze kulia tumbo linauma. Ili tumbo inakuuma na unasikia unapiga miayo, ni muda tu. Mimi lakini nachoona ni kitu tofauti. Ukiingia unaingia kumwabudu Bwana. Kuna neno, hatusangiki na mapepo, toka pepo, vunja kodi, toka, hakuna. Tunakuja kumwabudu Bwana. Watu waliooshwa kwa damu ya mwana-kondoo, watu waliotengenezwa na Bwana, watu walio sawa. Maanake ukiingia kwenye mlango, kuna kwenye hema ya kukutania, nikwambie, hema Musa aliyotengeneza ilikuwa ina sehemu partition tatu. Ilikuwa ina ua wa nje, panaitwa ua wa nje. Alafu palikuwa na patakatifu, ua wa pili panaitwa patakatifu. Alafu ilikuwa ina ua wa tatu panaitwa patakatifu pa patakatifu. Sasa ua wa nje walikuwa wanaingia kila mtu na mazagazaga yao wanaingia pale, alafu wanachujwa. Patakatifu walikuwa wanaingia makuhani tu, watu walio sawa, alafu wanachujwa. Patakatifu pa patakatifu wanaingia, anaingia kuhani mkuu mara moja kwa mwaka. Sasa hii hema ya kukutania, kwa nini Mungu alitoa ramani ya hivyo? Anaongelea kwa habari ya mwili, nafsi na roho. Ndiyo maana Yohana sura ya 4 mstari wa 24 anasema hivi, saa inakuja wamwabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Acha hizi unamwabudu huko unapiga miayo, unamwabudu katika roho na kweli. Maana yake Mwili wako umetengenezwa, nafsi yako imetengenezwa, roho yako imetengenezwa. Unapomwabudu Mungu, haumwabudu ukiwa na mawazo kuna mboga imeungua nyumbani. Haumwabudu ukiwa na mawazo unajua sijui yule mdeni wangu anafanyeje. Unaingia unamwabudu Mungu ukiwa umesahau yote. Ndio maana nasema tutasahau yote, tutasahau dhiki na tabu na shida. Maanake ukiingia mbele za Bwana unasahau kila kitu, alafu unamwangalia Mwokozi huyu hapa, mfano huyu, maanake ndiyo tumaini. Manake umekuja ili akupe mahitaji yako, umekuja ili akutimizie haja za moyo wako, umekuja ili akurejeshee amani yako, umekuja ili akupe nguvu juu ya adui zako. Nasema saa hiyo inakuja, na saa hiyo tunaitamani sana kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima upakwe mafuta. Hebu sema lazima upakwe mafuta. Sijajua kama muda wangu unaruhusu. Nafikiri niishie hapo. Naomba niishie hapo. Alafu kesho tutaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hebu leo nikuache na assignment. Ni eneo gani unataka Mungu akupake mafuta? Mwambie, naomba Mungu nipake mafuta. Kama ni eneo la kazi, unataka uwe na kibali kazini, uwe ni mfanyakazi, unataka uonekane kazini, mwambie Mungu akupake mafuta kwenye utendaji wako. Kama ni secretary, basi uwe mwepesi kama kurungu katika kuzifanya kazi za kiofisi. Kama we ni supervisor, basi kwenye usupervisor wako uwe excellent. Upako huo unaleta upendeleo. Upako ukiwa juu yako unakupa upendeleo, na upendeleo unakusogeza kuwa karibu na watu. Unapata kibali kwa watu, unapata kibali kwa watu, unasikilizwa na watu, unasaidiwa na watu. Kama eneo lako ni biashara, unaona biashara zako haziendi sawa sawa, mwambie Mungu nipake mafuta, nipake mafuta kwenye hii biashara, nataka nifanye hii biashara, naomba unipake mafuta. Mungu atakupaka mafuta, kwa sababu mafuta hayaji kama hayana assignment. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Ezekiel sura ya 28 mstari wa 14, wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye. Manake ana mafuta ya kufunika. Maana yake ni nini? Unaona ibadani hapa anatakiwa awepo mtu ambaye yeye ana upako wa kufunika tu ibada, yaani kufunika tu mahala pa ibada, uwepo wa Mungu ushuke. Mtu akiingia ibada anasema wow, hategemei kutoka, hatamani kutoka. Maana yake nini? Maana yake kuna mtu amekava kwenye hilo eneo, amepakwa mafuta ili afunike. Hata kama pangekuwa pabaya, panaonekana jengo lenyewe baya hivi, lakini awepo mtu yani yeye ana anointed ya kupafunika hapa. Mtu akija haoni lipagani, akija hapa anaona vitu vya tofauti. Kwenye eneo la uimbaji awepo mtu ambaye amefunika eneo la uimbaji, watu wakija wanafurahi, hata kama mkiimba kama ng'ombe, hata kama mkiimba mnakoroma, watu hawasikii kukoroma. Uje kuona mtu akiwa na hela, mtu akiwa na hela. Unajua hela nayo ni upako eh? Mtu akiwa na hela, hata kama miguu yake anatembea. Ndugu yangu, yaani binti kama ni kijana basi binti yaani atakwambia I love you so much. Yaani wewe ni handsome. Lakini handsome anayeambiwa hapo mdomoni anangerekanya, ila hela anacho, yaani mchuzi upo. Unajua kuona watu huyu amempendea nini, yaani amempendea nini huyu wewe? Sio wewe unachokifikiri alichokipendea wewe unachokifikiri wewe. Mchuzi, kuna pesa ipo. Yaani mimi nimependa pesa zake. Uje kusikia watu wanasema nimependa tu pesa zake, hata tumie mimi wala ila nimependa tu pesa zake. Jamaa ana pesa uje kuona. Alafu sio mbahili sasa.
Maana yake nini? Pesa imemfunika. Sasa wewe kapuku, huna kitu, alafu wewe mbaya. Unajua kuna wengine wameumbwa wako nauliza Mungu, hivi Mungu. Alafu kuna andiko linasema nimeumbwa kwa namna ya ajabu. Angalia huyo. Kama kulia, kama kulia, kucheka na kucheka. Sasa huwezi kuelewa hadi hapa, lakini Mungu anajisifu, anasema nimeumba kwa namna ya ajabu na kwa namna ya kutisha. Lakini kwa kweli wewe hujui kuona mtu kadhaa, unajua usiwabeze watu, wasema mchungaji jamani, mchungaji. Yaani kabisa umenionaje kabisa nione huyu kaka kabisa mchungaji jamani. Yaani kabisa umenichoka kiasi hiki, nione kabisa na huyu kaka kabisa. Mchungaji anakuambia sikiliza, sikiliza, ameumbwa kwa namna ya ajabu na kwa namna ya kutisha. Unacheka kwanza, mchungaji ana utani. Kwa nini unasema hivyo? Kwa sababu kuna vitu unaviona, lakini bwana kama ana pesa, kuna gari Range ameipaki pale. Awe nasema ukoo hata mngesemaje, nimempenda mwenyewe. Hebu naomba usimame. Ingalau umecheka, si ndio? Wana ulikuwa umenuna tu, sasa ingalau umecheka. Kucheka kunaongeza siku za kuishi. Haleluya. Hebu muombe Mungu akupake mafuta. Roho Mtakatifu yuko hapa, ana uwezo wa kutupaka mafuta. Hata hatua zako azipake mafuta, hata mwanzo wako mdogo upake mafuta, biashara yako ndogo ipake mafuta. Kule kazini umeanza ndio huko mwanzoni kabisa, kuna watu wametangulia mbele, Mungu akupake mafuta. Wataka kujenga nyumba, mwambie Mungu nipake mafuta nijenge nyumba. Wataka kununua kiwanja, mwambie Mungu nipake mafuta, nakwenda kuargue na mwenye kiwanja asilete longolongo. Maana kuna mafuta kinywani mwako, ukizungumza anakubaliana wewe. Yaani unaweza kubagaini na yeye bei unayoitaka wewe. Kwa nini? Kwa sababu kuna neema. Yaani kinywa chako kimejaa neema, kimejaa neema. Ambayo akisikia anashawishika, anasema acha tu nikupe mtumishi wa Bwana, hakuna neno. Kuna watu wanapata vitu kirahisi sana, kirahisi sana, kirahisi sana. Sasa ngumu hivyo. Kwa nini? Upako, uwezesho wa kimungu ulio juu ya mtu. Natamani tubadilishwe kwa namna hiyo. Tuko kwenye season ya kubadilishwa maisha yetu, tuwe tofauti. Hebu mwambie Roho Mtakatifu akupake mafuta. Hebu sema kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, ninaomba na leo tena katika jina la Yesu unipake mafuta katika maisha yangu, katika eneo lolote nafsi yangu inayotamani, katika jina la Yesu. Wewe unajua vile unajua makusudi yako yatatimia na hakuna wa kuyakwamisha. Katika jina la Yesu ninaomba unijaze na mafuta, maana imeandikwa siku ya Pentekoste walikuwa wote katika nyumba wakiomba, ghafla ukatokea uvumi kama uvumi wa upepo kutoka mbinguni ukaijaza ile nyumba, wakapokea kila mmoja ndimi za moto zikawakalia juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na wakajazwa na Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Ninaomba leo Bwana, ndimi za moto zije juu ya maisha yangu, juu ya kichwa changu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, niwezeshe kwenye lile eneo ambalo nimeshindwa katika jina la Yesu. Niwezeshe kwenye lile jaribu nililolishindwa kwa damu ya Yesu. Niwezeshe kwenye ule mlima nilioshindwa kupanda kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu nipake mafuta kwa damu ya Yesu, nipake mafuta kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, Samueli akaijaza pembe yake mafuta, akaenda kwa mzee Yese, akaita wanawe ili awatie mafuta yule aliyechaguliwa. Ndipo Daudi alipotokea mbele ya Samueli, akaichukua pembe ya mafuta akamiminia Daudi kichwani pake. Roho wa Bwana Akamjilia kwa nguvu. Ninaomba leo Bwana Yesu, nipake mafuta, nipake mafuta kwa Roho wako na kwa nguvu, nipake mafuta kwa Roho wako na kwa nguvu, ili kwamba nitende wajibu wangu katika jina la Yesu ulionituma kuutenda hapa duniani, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaomba msamaha pale ambapo nimekosea, ninaomba rehema pale ambapo nimekosea. Nitakase Mungu wa amani mwenyewe, unitakase nafsi yangu, roho yangu na mwili wangu vihifadhiwe bila hatia. Leo nahitaji kupakwa mafuta kwa damu ya Yesu. Nipake mafuta kwa damu ya Yesu, nipake mafuta kwa damu ya Yesu, nipake mafuta katika jina la Yesu. Hebu anza kuomba sasa. Unaweza kusema hilo neno nipake mafuta, na ukiweza kunena kwa lugha nena kwa lugha, lakini anza kuomba, anza kuomba. Unaweza kusema Yesu nipake mafuta kwenye eneo la biashara, litamke lile eneo ambalo unataka kupake mafuta. Kwenye eneo la kufundisha, kama wewe ni mwalimu akupake mafuta. Kwenye eneo la kufundisha, kwenye eneo la kuhubiri, kwenye eneo la kushauri, katika jina la Yesu nipake mafuta Bwana, nipake mafuta Bwana. Katika eneo la kuongoza, katika jina la Yesu nipake mafuta Bwana. Katika eneo la uongozi, eneo la ushauri, nipake mafuta Bwana, katika jina la Yesu. Kama vile Sulemani ulipomtokea usiku akamwambia, omba lolote nikupe, nitakupa sahihi. Akasema, e Bwana, nakushukuru kwa sababu umenitawaza miongoni mwa ndugu zangu, ukanipa kiti cha enzi ya Daudi baba yangu, niwe mfalme, nami ni mtoto tu, nami sijui lolote. Ndipo akasema, nipe akili na hekima, nijue namna ya kuongea na kutoka na kuongoza watu hawa. Ninaomba Bwana katika jina la Yesu, nipake mafuta ya kuongoza, nipake mafuta ya kushauri, nipake mafuta katika jina la Yesu ya kwenda na mkutano, nipake mafuta e Bwana ya kwenda na mkutano kwa damu ya mwanakondoo, nipake mafuta. Mwambie kupake mafuta kwenye eneo lile unaotaka kupake mafuta. Yuko hapa na kusikia, amesema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, maana kila ombaye hupewa, kila atafutaye huona. Ni yupi kwake mtoto wake akamwomba mkate akampa jiwe, au akamwomba samaki akampa nyoka? Je, nyinyi mlio waovu, mbona mnaweza kuwapa watoto wenu vipawa vyema? Si zaidi sana Baba wenu wa mbinguni atawapa Roho Mtakatifu wao wanaomuomba. Hebu muombe Baba wa mbinguni akupe Roho Mtakatifu, muombe Yesu akupe Roho Mtakatifu, aweke mafuta juu yako, mafuta ya kuhubiri, mafuta ya kuomba, mafuta ya kufundisha, mafuta ya kushauri, mafuta ya kuongoza, mafuta ya kufanya biashara, mafuta ya uinjilisti, mafuta ya ualimu, mafuta ya unabii, mafuta ya kuharibu dhambi, mafuta, mafuta, mafuta ya kukabiliana katika jeshi kwa damu ya mwanakondoo. Maandiko yanasema kerubi mwenye kutoa mafuta afunikae reposhatatata iriamandorobo shatarababa iriamanderia mama mama erokopo yamanderia batorobo shinderia baba iriamandara baba baba rikapa yamandorobo shataraba. Nipake mafuta, nipake mafuta, nitie mafuta e Bwana, nitie mafuta e Bwana, nitie mafuta e Bwana, katika jina la Yesu. Mafuta ya kuwakaribisha wengine katika mji wa Bwana, mafuta ya kuwaleta watu kwa Yesu. Nipake mafuta e Bwana, mafuta ya kuwahubiria wengine wakamjua Kristo. Nipake mafuta e Bwana, kwa damu ya mwanakondoo. Mungu naomba leo nipake mafuta, tupake mafuta ya fedha, mafuta ya utajiri, mafuta ya kupata pesa, mafuta ya kupata utajiri kwa damu ya mwanakondoo. Umesema rekoposhatarababa periabatoroboshapa. Mungu ndiye atupae nguvu za kupata utajiri. Achilie upako Bwana katika kanisa hili la kupata pesa, ili tujenge nyumba ya Bwana kwa damu ya mwanakondoo. Achia upako wa kupata pesa kwa damu ya mwanakondoo. Pesa zikutufuate, pesa zitufuate, pesa zitufuate, pesa zitufuate. Utajiri na heshima vina wewe e Bwana. Hakika wema wako na fadhili zako zitatufuata siku zote za maisha yetu. Rekapa yamandorobo shanderia beria bataraba torobo shanderia baba beria mandorobo shataraba baba beria manderia batorobo shanderia mama mama. Katika jina la Yesu nipake mafuta Bwana, katika jina la Yesu ipake mafuta nyumba hii Bwana, ipake mafuta nyumba hii Bwana. Irapo shatarababa, madhabahu hii Bwana, malango ya nyumba hii yapake mafuta kwa jina la Yesu. Adonai wapake mafuta kwa jina la Yesu. Wapiga vyombo wapake mafuta kwa jina la Yesu. Watoto wa nyumba hii wapake mafuta kwa jina la Yesu. Inua vipawa mbalimbali, inua vipawa mbalimbali, inua kalama mbalimbali, inua huduma mbalimbali ndani yetu Bwana. Umeweka huduma ndani yetu Bwana, kuna huduma ndani yetu Bwana, kuna vipawa ndani yetu Bwana, kuna karama. Tupake mafuta e Bwana, tukatabiri.
Sasa tukatabiri sasa, tukajenge sasa, tukajenge sasa, tukajenge sasa kwa damu ya mwanakondoo. Rekapa ya mandorobo shateria baba, erakapa ya manderia batorobo shatara baba, beria manderia batorobo shindiria mama mama, erakapa ya mandara baba baba, rekapa ya mandorobo shatara baba baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, utuwezeshe e Bwana, utusaidie e Bwana, utupiganie e Bwana, utuwezeshe e Bwana, peke yetu hatuwezi e Bwana, tutie nguvu e Bwana, tuwezeshe e Bwana, tusaidie e Bwana, tupiganie e Bwana, tushindie e Bwana, tusaidie Roho Bwana, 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 rekapa ya mandorobo shatara baba baba, eramandorobo shandara mama, eriamandorobo sheteria mandorobo, rekapa ya mandorobo shandara, rekapa ya mandorobo sheteria mandorobo.